Pamoja na kukagua ujenzi wa majengo haya ya kuongeza huduma kwa wananchi, lakini tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeongeza vitendea kazi na kutupatia gari ambalo matumaini yetu kwamba litaongeza ufanisi katika utoaji wa huduma hasa katika maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe sasa utuzindulie gari letu hili na kutufikishia salamu nyingi za shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utuzindulie gari letu.
Kwanza niwapongeze sana, tumetembelea majengo haya. Haya majengo yana changamoto kasoro ndogo, lakini mmeyajenga vizuri sana. Tumetembelea kwenye majengo mengi, haya majengo mmeyajenga vizuri sana. Sisi tulichofanya ni kuja kuangalia uhalisia na kujiridhisha na matumizi ya fedha ambayo serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan anaishusha huku chini kwa wingi sana ili kutatua changamoto za wananchi. Na kwenye eneo la afya wote ni mashahidi. Miaka mitatu iliyopita halmashauri ya Momba na makao makuu ya wilaya ya Momba kwa maana ya Chitete kulikuwa hamna hospitali ya wilaya. Kweli si kweli? Kweli. Lakini leo tunazungumza muda mfupi, tayari huduma za hospitali ya wilaya zimeshaanza kutolewa na majengo mengi yameshaletewa fedha kwa ajili ya ujenzi na sasa yako kwenye hatua za mwisho kabisa. Hii ni jambo kubwa, lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake na wananchi wa Momba kwa namna anavyotatua changamoto zao moja baada ya nyingine. Lakini tumeona changamoto kadhaa, ni lazima tuzifanyie kazi zitatuliwe. Ukijenga jengo zuri, mtu akifika ni lazima nyinyi muwe kinara wa kuhakikisha haoni kasoro yoyote. Lakini haitoshi. Mmemsikia hapa mganga mkuu wa mkoa amesema kwamba katika kipindi kifupi Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza wametoa magari kwenye halmashauri zote nchini na mikoa yote nchini kwa ajili ya usimamizi wa shughuli za afya, lakini pia na shughuli za elimu. Gharama iliyotumika kununua magari haya ni kubwa sana, na ninyi ni sehemu ya wanufaika. Mmenufaika gari hili. Hili gari ni kwa ajili ya kusimamia shughuli za nini? Na hapo mlangoni wekeni kabisa idara ya afya Momba, si ndio mkurugenzi? Idara ya afya Momba. Gari ya mkurugenzi ikiharibika, mkurugenzi anakimbiza mara moja kwenda kuirekebisha, inarudi inaendelea kumhudumia mkurugenzi, wakati hii inahudumia nini? Afya. Ikitokea dharura ni sawa, lakini nguvu kubwa ielekezwe kwenye kuhudumia nini? Afya. Na naomba wiki hii hapo mlangoni wekeni stika CHMT Momba, ili tukikuona wewe huko njiani umepiga kishoka tu, simama simama, samani wewe ni mganga mkuu, mimi mwenyekiti wa halmashauri, unaenda wapi bwana na huduma ya afya kwa wenzio, si ndio jamani? Si ndio ukweli? Kama kuna dharura hatukatai kwamba mambo mengine hayajakaa vizuri. OCD anasema tuna changamoto kidogo ya usafiri na kuna jambo la dharura kwa sababu ya usalama. Akikaa OCD tunamwambia chukua na sirinji, vaa na koti la tiba, alafu endelea na hiyo huduma yako. Lakini ninasisitiza ni kwa ajili ya huduma ya afya. Wananchi wetu wako scattered kwenye hii wilaya, wanatutegemea tuwahudumie. Na Mheshimiwa Rais na serikali anayoongoza wameshashusha gari kwa ajili fedha na wakanunua gari kwa ajili ya huduma hiyo. Sisi ni lazima tuweke msukumo wa kuhakikisha huduma inatafsiriwa kwenye kile ambacho kimekusudiwa. Umeelewana? Maana yake nini? Nasisitiza, hata madereva tunaowakabidhi vyombo hivi Tuwapeleke mafunzo. Tusiwakabidhi tu dereva una leseni, umesomea wapi? Nilisomea mwaka 2011. Miaka 13 dereva uzoefu unafanya nini? Unashuka. Mchukueni mpelekeni NIT, arudi anakaa pale mwezi mmoja tu. Akirudi hapa mnamkabidhi chombo chenu, mnajua huyu tayari ameshatengenezewa mazingira mapya ya utayari kwenye chombo. Kwa hiyo maana yake atakitunza chombo chetu, kitadumu na yeye atajitunza, kwa sababu akipata ajali ni hasara kwake na kwa chombo chetu. Umenielewa? Ni lazima hilo tulifanye sasa.